Comrade, wakati wa hayati Magufuli kwenye uongozi wake, moja kati ya kitu ambacho ilikuwa anajinasibisha nacho basi ni kazi, na aliwahi kutamka hapa ni kazi, kazi, kazi.
Ndio. Kazi kazi tu.
Lakini katika utendaji wake kazi tuliona hakusahau utu. Mara kadhaa alisimama mabarabarani huko akiwasaidia watu mbalimbali wenye uhitaji. Lakini alipoondoka yeye, kaja Mama Samia, yeye ni mama ana utu, na hata Dr. Mwinyi naye tunaona naye ana utu, ni mpole manake. Lakini pamoja na kuwa na huo utu pia kazi zinakwenda. Hii unaweza kuizungumziaje?
Ni kweli Rais Magufuli alikuwa yeye hapa kazi tu, lakini Rais Magufuli alikuwa na utu, utu kabisa. Utakumbuka, nadhani mnaweza mkaipata video moja hapa. Rais Magufuli alienda pahala, mama ule nadhani mjane alilia, rais anatoka machozi in public. Ipo ule utu uliguswa na matatizo yule mama mjane, nadhani alikuwa na yale matatizo. Kwa hiyo Rais Magufuli alikuwa kazi, lakini alikuwa na utu wa kupitiliza. Na unajua mtu ukimuona machoni tu unajua huyu mtu ana utu. Kwa maana hiyo ilikuwa kazi kazi na utu. Na ndio maana umeona kifo chake hakuna mtu ambaye alikuwa hakulia. Wote walilia kwa sababu rais unamuona anaguswa na utu. Na vile vile ukimwangalia Rais Samia, unajua Rais Samia nature yake ni upole, lakini ni rais ambaye ana utu mkubwa sana. Yaani ile utu na kazi, Mama Samia. Ukimwangalia Mama Samia, utu na kazi vyote vinakwenda sambamba. Na ndio maana mama huyu pamoja na matusi mengi, kuna watu miongoni mule mule mzunguka wanamsabotaji, lakini anaona mama kama kanyamaza kimya tu, anatumia taratibu za kitaratibu, anaweza kumuondoa na nini. Hakutumia mamlaka ya kuwaumiza watu. Unajua Donald, binadamu sisi, kuna mambo unastahimili, lakini kuna pahala ambapo we sio nabii. Rais Samia sio nabii, hajatolewa nyongo, ni binadamu.
Anatolewa nyongo.
Na kuna siku anasema sometime, bane, sometime ni watu wa protocol mtajua wenyewe, mimi ndo nishasema. Ushafahamu? Anafika pahala lakini ule utu wake umemzidi. Ndio maana mama kawa mlezi. Tukubali, Rais Samia ni mlezi. Kuna watu sasa hivi angalikuwa wako jela bwana, hawashakufa. Lakini Mama Samia ni utu umezidi, kama Rais Mwinyi. Rais Mwinyi angalia, anapiga kazi, lakini Rais Mwinyi ana utu sana. Anafika kwenye matukio ya watu wa kawaida tu anashiriki, si kwenye misiba, si kwenye, anaweza kaalikwa na mtu tu. Juzi nilikuwa naona rafiki yangu tu Salum Maridhia, mtu wa kawaida tu, si kiongozi wote wa serikali wala wa chama, anamwalika rais wa nchi na anakwenda kwenye iftari ya mtu wa kawaida tu, Donald. Ushafahamu? Sasa huo utu wa kiasi gani? Nani asiyotaka kumwalika rais? Anamwalika mtu wa kawaida, hana cheo chochote kiserikalini wala kinini, lakini kwa kuwa anathamini. Lakini Rais Mwinyi angalia na Rais Samia wanavyofanya, wao kwa imani zao ni Waislamu, wanafutarisha mikoa yote. Hivi angalia Tanzania ilivyokuwa kubwa. Rais Samia anasema niwakilisheni wakuu wa mikoa, kaeni kuleni pamoja na Watanzania hawa. Bahati nzuri tumeingia kwenye Kwaresma na Ramadhani, watu wote tunaishi pamoja kila pahala. Mama Samia anasema hapana, mbali sadaka kuangalia mayatima, kuangalia nini, lakini hawa watu wanatoa fedha nyingi kuhakikisha wanaimarisha taasisi za kiimani. Mama Samia kule amechangia Kibaha kule ujenzi wa makanisa na seminari chungu mzima, amejenga misikiti chungu mzima. Rais Mwinyi kila pahala anatoa misaada misikitini. Juzi nimeenda msikiti fulani na sali sala mimi. Bahati nzuri msikiti huo tukasali na rais siku hiyo. Basi wale wenye msikiti wamesimama pale wanashukuru, wanasema tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea viyoyozi. Mimi ndo nagubuka pale. Kumbe hivi viyoyozi katuletea Rais Mwinyi. Kimya. Huo ndo utu na ubinadamu. Kuna maisha baada ya uongozi. Kwa maana kazi na utu tunasonga mbele ni jambo au msemo umekuja mwafaka, na huu umeanza tangu wakati wa Magufuli. Magufuli alikuwa na kazi, kazi na utu.
Na utu.
Kiongozi mkubwa wa nchi, unamsikiliza mtu wa kawaida ama unamkamata mtu wa kawaida. Kwa kweli Mungu atawalipa hawa watu. Kwa maana hiyo kazi na utu tunasonga mbele.
Tunasonga mbele.